Nini? Leo niwape siri kuhusiana na mwanamke anavyokuomba hela. Mnaweza mkawa na mkeo wote mnafanya kazi, na mwanamke anaweza kuwa nyumbani ana hela nyingi tu, anaweza kuwa hata kwenye mkoba wake ana shilingi shilingi za kutosha, au ana laki hapo ambaye haina kazi kwa wakati huo, lakini bado akaja kukuomba, mume wangu, naomba hela ya nyanya, ya vitunguu imeisha. Unajua nini? Ni kwa kuwa Mungu alishatoa laana hiyo kwamba wanaume tutakula kwa jasho. Ni kwamba kula kwa jasho ni kwamba mwanamke hela yake hata kama anaye ya kitunguu bado ataithamini hiyo hela ya kwako, ndio ataiona muhimu zaidi kuliko ile. Maana ingekuwa hivi, angekuwa na replace, ana replace pale kwamba nisimuombe hata hela ya nyanya, hela ya nyanya tu ninaye, lakini hiyo hakuombi. Yani hiyo ya nyanya hiyo lazima akuombe wewe. Umeona? Unajiuliza vitu vidogo vidogo bado ananiomba, na wakati yeye anaweza kuwa naye, na mshahara wake kuona ni ngumu, kwa sababu wewe ulipewa laana au sisi tumepewa laana na Mungu mwenyewe, ni kwamba tutakula kwa jasho. Kwa hiyo lazima ufanye kazi ndio ule hela yako. Mwanamke hela yake anaweka pembeni hivi na bado anakuomba. Kwa hiyo usije ukaona kama unaonewa, ili jambo sio la kawaida. Bye bye.